Mimi sina maneno mengi ya kusema, tunasema na kutenda. Tulikuja na mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani. Moja ya changamoto kubwa ambayo ametoa mheshimiwa mbunge wenu ni swala la maji Nkuhungu. Nkuhungu kumekuwa na watu wengi sana na mahitaji makubwa sana. Wamesema hapa tuna changamoto ya maji, hauwezi kuyapata maji. Nikamwambia maji yapo, mfanye kile linalowezekana, mchukue wastaafu ambao wamefanya kazi waje wayatafute maji popote tuyapate maji. Nimefurahi, nimekuja leo nimeona maji. Piga makofi mengi sana kwa watendaji. Sina maneno mengi sana kusema. Nikupongeze sana mkurugenzi wa uchimbaji visima na timu ya utafiti. Nimezungumza kule nilipotoka Nala. Tusiwasahau wastaafu ambao wamefanya kazi ndani ya Wizara ya Maji na kusema wamepitwa na wakati. Sisi ndio tumepitwa na wakati. Wao wakiona miti watawaambia hapa maji yapo, kwa experience wameipata. Nataka niwaambie wastaafu, watafiti ambao wamefanya kazi ndani ya Wizara ya Maji, nikiwa kama kiongozi wa Wizara ya Maji, tutatoa ushirikiano tukafanye kazi kubwa ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Na maelekezo ambayo natoa kwa mkurugenzi wa maji DUWASA, kesho asubuhi wachimbaji wa visima pamoja na watafiti ambao wanafanya utafiti katika eneo hili la maji ya jiji la Dodoma, kesho tutakunywa chai asubuhi pamoja. Tuna mambo ambayo nataka niwaeleze, tuna mambo ambayo tutajipanga pamoja. Hata jeshini kuna vikosi mbalimbali. Kikosi ambacho kitafanya kazi katika hili jiji la Dodoma kitakuwa kikosi cha makomando. Kwa hiyo Ndele ujipange, tutafanya kazi ya tofauti kabisa. Tutafanya kazi usiku, tutafanya kazi mchana. Umesema baadaye tutaleta gari, hakuna cha baadaye. Piga simu magari yaje hapa. Unapokea mheshimiwa mbunge, tunaenda kufanya hiyo kazi. Piga simu magari yaje katika jiji la Dodoma. Matatu. Lile la kwanza, ongeza mengine mawili, tutajipanga twende tukafanye kazi. Hakuna cha baadaye. Tumeamua tufanye kazi na ametaka niingilie, mimi nitaingilia. Nitafanya kazi usiku, nitafanya kazi mchana. Maji lazima yapatikane. Chama cha Mapinduzi kimetupa maelekezo. Mheshimiwa mbunge ameleta ombi, Mheshimiwa Rais ametuelekeza. Maelekezo ya Rais hayana tena mjadala. Sisi ni kazi tu, na hii kazi tunaiweza. Aron, hawa watu wa ubora watafanya kupima ubora wa maji. Nataka niwaambie, baada ya kufanya ubora, na naamini maji yatakuwa bora, yaingizwe kwenye mfumo, wana Nkuhungu wapate maji safi na salama. Tunajua hii kazi tumeshaimaliza. Gari kesho tunakwenda na mheshimiwa mbunge, twende Mkonze. Timu leo iende kaangalie, ka review ile point ya upatikanaji wa maji pale, ili kesho tuende tukazungumze na wana Mkonze, tuwakabidhi gazi. Mimi ambao mnochimba visima pamoja na watafiti, kazi yetu inahitaji fedha, inahitaji uwezeshaji, tutawawezesha. Jipange vizuri, twendeni tukafanye kazi. Katika kila kazi kuna baraka. Maneno matupu yanaleta hasara. Katika kila kazi kuna faida. Narudia haya maneno, lakini maneno matupu yanaleta hasara. Twendeni tukafanye kazi. Ndele kazi unaiweza. Nashukuru umeongeza wazee wetu hawa, wapige makofi mengi sana wazee wetu. Watafiti wa wizara mpo hapa. Maeneo haya yenye changamoto, mkitatua matatizo, mnaijengea heshima wizara yetu, namjengea heshima rais wetu, namjengea heshima mbunge wetu, na mnakijengea heshima chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Sisi tunachagua kuleta heshima ya chama chetu na rais wetu na mbunge wetu Anthony Peter Mavunde. Piga makofi mengi sana kwa mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo nataka niwatie moyo ndugu zangu wana Nkuhungu. Baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja. Faraja yetu ni mheshimiwa mbunge wenu, diwani wenu, mwenyekiti wenu na rais wetu Daktari Samia. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti, nikupongeze sana, pigeni makofi mengi sana sana. Nimefuatilia mara kwa mara, mheshimiwa mbunge huyu hapa ameacha bunge shughuli zake, leo mpo pamoja naye. Hivi mtampata mbunge aina ya Anthony Mavunde jamani? Piga makofi mengi sana sana. Sibabaishwe, najua wakati mwingine tapotangaza fomu kila mtu atataka aje kuchukua. Lakini mimi ninachotaka kusema, hata kwenye harusi Tuna bwana harusi na wasindikizaji. Anthony Peter Mavunde ndio bwana harusi wa jiji hili la Dodoma. CCM oye! Mavunde safi! Leo
Wananchi wa jimbo la Dodoma mjini na hasa wa eneo la Nkuhungu, mtaa wa Amani. Mheshimiwa Waziri, wewe unaishi maneno yako, kwa sababu tulikuja wote pamoja hapa, uliwapa ahadi wana Nkuhungu juu ya upatikanaji wa kisima cha maji, ukaelekeza timu ifanye utafiti. Leo tuko hapa kushuhudia kazi kubwa ambayo imefanywa, ambapo tutapata maji yatakayozalishwa zaidi ya lita 10,000 kwa saa, ambayo haya maji yatahudumia wananchi wa eneo hili la Nkuhungu sawa sawa na lita 240,000 kwa siku. Mheshimiwa Waziri, jambo moja tu, kwa sababu najua ratiba yetu ni ngumu na kwenda Chamwino, moja tu ambayo nataka niliseme. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia wewe. Mradi huu wa visima wa zaidi ya shilingi bilioni 41 ambao unakwenda kuwagusa wakazi wa Dodoma zaidi ya 183,000 una maajabu ndani yake ambayo nilikuwa naupigia hesabu hivi sasa. Na maajabu yenyewe ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu, uzalishaji wa maji wa Dodoma hivi sasa ni lita milioni 81 kwa siku. Mahitaji ni zaidi ya lita milioni 149 kwa siku, na hivyo tuna upungufu wa lita milioni 68 kuingia kwenye usambazaji ili kuweza kuwafikia wananchi wengi wa Dodoma. Mheshimiwa Waziri, kwa mkakati huu unaokuja nao, tukimaliza huu mradi ambao utaingiza zaidi ya lita milioni 30 kwenye mfumo wa usambazaji wa maji, maana yake ndani ya muda mfupi tutakuwa tumebakiza mahitaji ya lita milioni 28 tu tumalize Dodoma yote, watu wapate maji bila mgao. Mheshimiwa Waziri, jambo hili najua linawezekana, na leo naweza nikasema kwamba mgao huu sasa muda sio mrefu tunaupungia mkono wa bye bye kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya. Ndugu zangu wananchi wa Nkuhungu, najua changamoto hii imekuwa kubwa, lakini leo tunaye mwamba hapa. Mwamba amefika, anakuja kutibu matatizo yetu, na ayatibu kwa maneno tu, tunayatibu kwa vitendo. Mmeona wenyewe hapa kisima chenye maji mengi sana. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, kama nilivyokuomba tukiwa Nala, naendelea kukuomba tena, Dodoma ina maji mengi sana. Tukiimarisha eneo la utafiti, tukachimba visima vingi, Dodoma tuna uwezekano kabisa kuondoa changamoto hii ya maji. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwanza nimefurahi umeniongezea mitambo, mitambo yote umeleta Dodoma hivi sasa, umeongeza wataalamu. Nimefurahi sana kumwona Mama Mcharo yuko hapa, ni mstaafu pamoja na mzee wangu pale, wamefanya kazi nzuri. Na kwa siri tu Mheshimiwa Waziri, watu wote wanaochimba maji Dodoma lazima watafute wazee wawili hao. Ndio huwa inakuwaga point of reference. Kwa hiyo nafurahi kwamba mmewarudisha kwa ajili ya kufanya kazi hii. Naamini muda sio mrefu taachana na mgao wa maji. Ndugu zangu wa Nkuhungu, mmefurahi hamjafurahi? Mama Samia oye! Aweso oye! Mheshimiwa Waziri, karibu.
Tuelekeza na sisi kama sehemu ya uchimbaji wa visima na ujenzi wa mabwawa tumeanza programu hii kwa kadiri ambavyo maeneo watakuwa wameshafanya utafiti. Na katika uchimbaji wa visima hivi tumevigawanya kwenye maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni eneo ambalo ni linahitaji bomba zenye saizi kuanzia inchi 5 mpaka inchi 8. Na haya maeneo ambayo ya inchi 5 mpaka inchi 8 tayari tumeshaanza kisima cha kwanza hiki hapa, ambacho kisima hiki Mheshimiwa Waziri kina urefu wa mita 195, na mpaka sasa hivi tumetumia siku 3 kuchimba mpaka kukamilisha mpaka hatua hiyo. Hatua inayofuata kwenye kisima hiki Mheshimiwa Waziri ni kupima wingi wa maji kwenye hicho kisima ambacho tayari tumesha kichimba, na wingi wa maji tu ambao kitaalamu tunaita pumping test. Kesho mashine nyingine inakuja kwa ajili ya kuanza kupima wingi wa maji kwenye kisima hiki.
Na hatua ya tatu itakuwa ni kufanya water quality analysis, kwa sababu kupatikana maji ni jambo jingine, lakini je, maji yanafaa kwa matumizi ya binadamu? Na ndio maana sasa tunayachukua sample za maji haya tunayapeleka maabara kuona kwamba yanafaa kwa kiwango gani, ili tuweze kuruhusu wananchi waweze kuyatumia. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo ndio tutakuwa tumekamilisha. Tutaandaa completion report, tutamkabidhi MP wa Dodoma tayari kwa kuanza kuyapeleka kwenye maeneo mengine. Eneo la pili, Mheshimiwa Waziri, ni visima ambavyo vinaanza inchi 9 mpaka inchi 12, na haya maeneo mengi ni maeneo ya Mzakwe ambayo na yenyewe tunatakiwa tuchimbe vile visima, na haya maeneo na yenyewe tunatarajia kuanza mara moja, kwa sababu kuna bomba ambazo ni za surface casing zenye kuanzia inchi 13 mpaka inchi 14 mpaka 16, na zenyewe tumeshafanya oda, zikishafika tunaanza kuchimba hayo maeneo. Kwa sasa hivi Mheshimiwa Waziri, tumeanza yale maeneo ambayo nahitaji bomba kuanzia inchi 5 mpaka inchi 8, na tukitoka hapa sasa hivi tutahama, tutaenda pointi zingine ambayo kuna pointi ziko 8 8, iko Mkonze na maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Waziri, mashine hii tumeongeza mashine nyingine kwa ajili ya kupambana na hili zoezi, kwa na mashine mbili kuanzia kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo hii itakuwa inachimba eneo fulani na nyingine itakuwa inachimba eneo lingine. Na baada ya muda tutaongeza mashine nyingine ya tatu ili kuhakikisha kwamba tunalishambulia eneo la Dodoma ili tuweze kupata visima vingi zaidi, tuweze kuongeza kwa kiwango kikubwa uzalishaji wa maji kwa hapa Dodoma. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Ongeza uzalishaji wa maji kutoka lita milioni 91 ambazo tutazipata kutokea Nzuguni tutakapokuwa tumekamilisha Nzuguni kwenda mpaka lita milioni 121, sawa na ongezeko la asilimia 33. Aidha, kukamilika kwa mradi huu kutaongeza uzalishaji hadi kufikia asilimia 81 ya mahitaji yote ya maji katika jiji la Dodoma, ambayo sasa hivi mahitaji yake ni lita milioni 149 kwa siku. Na hivyo italeta unafuu mkubwa katika utoaji wa huduma ya maji, hasa kupunguza migao katika maeneo haya. Mheshimiwa Waziri, hatua za utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa, hatua za utekelezaji wa awamu hii kwa maana ya timu ya wataalamu ya utafiti wa maji na uchimbaji, lakini pia uchimbaji wa visima zimeanza kazi na taarifa za utekelezaji zitatolewa na viongozi husika. Tunaye ndugu yangu kakaangu Ndele hapa anachimba, lakini watu wa utafiti wako hapa, timu yote ambazo umezideploy ziko kazini, utaweza kupata taarifa za utekelezaji wameshaenda wapi na wapi ili kazi za uchimbaji ziendelee. Gharama za miradi hii, Mheshimiwa Waziri, mpaka kukamilika kwake inakadiriwa kufikia bilioni 41.4 hadi kukamilika kwake. Na fedha hizi zote zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji. Manufaa ya mradi huu, Mheshimiwa Waziri, kukamilika kwa mradi huu kutaleta unafuu kwa wananchi zaidi ya 184,642 katika maeneo ya Nkuhungu, Mkonze, Miganga, Chidachi, Michese, Iyumbu, Mahungu, Ndachi, Njedengwa, Ng'ong'ona, Mlimwasi na maeneo mengine. Hitimisho. Mheshimiwa Waziri, DUWASA inaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuipa kipaumbele Dodoma, hususani wana DUWASA katika kutatua changamoto za upatikanaji wa maji katika jiji la Dodoma. Mheshimiwa Waziri, baada ya kuyasema hayo, naomba kushukuru na kukukaribisha sasa kwa ajili ya kuzungumza na wananchi hao. Asante.